Karibu mpenzi mtazamaji wa media GCC Media ambayo inapatikana katika kanisa la Goshen Christian Center Mizambarauni. Tunapatikana katika mkoa wa Morogoro, na nyuma yangu unapotazama ni kanisa lenyewe la GCC Christian Center na Goshen ambayo iko chini ya mchungaji Bryson Paulo Msuya. Na leo tumekuwa katika ibada nzuri kabisa ya kumsifu na kumtukuza Mungu, na sasa hivi tumemaliza ibada ya pili. Tumekuwa na ibada ya kwanza na sasa ni ibada ya pili imeisha, na tunajaribu kuhoji baadhi ya washirika namna gani ambavyo ibada imekaa, namna gani ambavyo wamekutana na Mungu. Na sasa tujaribu kumsikiliza binti ambaye ni mshirika katika kanisa la Goshen, lakini pia ni mwana praise and worship, ili aweze kutueleza nini kinachoendelea katika kanisa la hapa Goshen Christian Center. Karibu.
Asante. Habari za saizi, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Victoria Mbita, ni mshirika wa hapa Goshen Christian Center Kilakala. Unakaribishwa sana kwenye kanisa letu. Ibada zetu ni Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa maombi na Jumapili. Jumapili tunaanza saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili inaanza saa 4 kamili asubuhi pia. Karibu sana. Mimi ni mmoja wa kikundi cha kusifu na kuabudu, unakaribishwa kujumuika nasi. Asante.
Okay. Na je, namna gani ambavyo ibada ya leo ilivyoendelea katika ibada ya kwanza na ibada ya pili?
Tunashukuru Mungu, ibada ilikuwa nzuri, tumeona uwepo wa Mungu, tumeguswa neno pamoja na ibada ya sifa na kila kitu kilichoendelea. Kwa kweli tumemwona Mungu, tumetoka kwa namna tofauti.
Karibu. Mwitikio wa washirika katika ibada ya kwanza na ibada ya pili, kadiri ambavyo tulivyoangalia, ni kama vile kuna kujaa na kupungua kwa washirika. Na ni kanisa la mjini hili, na linavyoonekana ni kanisa bora kabisa ambalo linalofanyiwa finishing ya kisasa. Na watu wengi wangetamani kuja. Unawashawishi nini? Unawaambia nini wakija wakutana na nini katika kanisa lenu? Pengine mchungaji wenu, mna wachungaji wangapi? Labda nani ambaye ana host sana ibada za hapa kwenu? Unawaambia nini watazamaji na wanaokusikiliza sasa hivi?
Kujaa na kupungua nadhani ni kawaida, inategemea na kipindi, lakini kwa kweli na kuahidi ukija hapa hutatoka kama ulivyo. So karibu sana Gosheni. Tupo na wachungaji wawili, tunaye mchungaji kiongozi Askofu Bryson Msuya ambaye ni askofu wa jimbo, lakini pia tunaye mchungaji msaidizi, kiongozi msaidizi ambaye ni mchungaji Jordan Pantaleo. Karibu sana.
Anasema ukija hautatoka kama ulivyokuja. Ina maana akija hana pesa anatoka na pesa.
Kiukweli ni kuweke wazi tu, hatugawi pesa, lakini kuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya pesa ambacho ukikipokea kwa kweli utabadilika, na kitu hicho ni uwepo wa Mungu, kumjua Mungu zaidi, ambayo itakusaidia kwenye maisha yako, jinsi ya kuendesha pia maisha yako kiroho na kimwili.
Kiroho na kimwili. Maana yake ukija hapa Goshen Christian Center Kilakala Mizambarauni, na kama alivyosema kwa mchungaji Bryson Msuya na msaidizi wake Mr. Jordan Pantaleo kwamba hutatoka kama ulivyoingia kiroho na kimwili. Lakini pia labda nikuulize, kuna janga la corona linaendelea, kama kanisa mmejipangaje?
Kama unavyoweza kuona tunavyo baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa afya zetu, lakini pia tunaamini Mungu ndio mweza yote, ndio mponyaji wa kila kitu. So pia tupo tunaombea na wengine pia ambao wanahangaika na janga hili la corona. Ukija utakuwa ni sehemu ya kuwasaidia wengine.
Swali la kizushi, vijana wengi wanasema wanakuja kanisani kupata wachumba. Hili jambo ni kweli?
Unajua kila mtu anakuja kanisani akiwa na akili yake tofauti, japo kiukweli kwa uhalisia tunachotakiwa kuja kanisani ni kukutana na Mungu, kuongea na Mungu. So kuna baadhi ya watu ndio wanakuja na akili hiyo, lakini jambo ambalo unatakiwa uje nalo, yani akili yako unatakiwa iweke kichwani kwamba ukija kanisani unakuja kukutana na Mungu na Mungu atakupatia vingine vyote.
Katika ratiba za ibada umesema ibada ya Alhamisi. Ibada ya Alhamisi ni ibada gani hii tafadhali? Uweze kumjuza mtazamaji na msikilizaji ambaye anaendelea kufuatilia GCC Media.
Ya, tunayo ibada ya Alhamisi na hii ni ibada pendwa kwangu. Ibada hii ya Alhamisi ni ibada ya kusifu na kuabudu. So kama wewe ni mdau wa kusifu na kuabudu, karibu. Lakini hata kama sio mdau, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kwa hiyo karibu sana.
Anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, lakini pia ni ibada ambayo yeye ni mdau kabisa. Kwa kweli karibu sana katika ibada hii. Hata mimi nimewahi kushiriki katika ibada hii, iko vizuri sana. Wenye shida, wenye mahitaji, wenye kila namna wanapata maombi na maombezi pamoja na kumsifu Mungu na kumuinua yeye. Ulikuwa nami mtangazaji wako Heresh David kutoka GCC Media. Karibu tena.